Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana, leo nataka nikujuze hasa kuhusiana na mambo ambayo wanawake wa nchini Saudi Arabia hawawezi kufanya. Lakini kabla ya kukujuza mambo hayo, kuna mambo mengi ambayo nchi ya Saudi Arabia imekuwa ikilegeza msimamo wake, ambazo kwa watu wengine wanahisi zinaenda kinyume na tamaduni za Kiislamu pamoja pia na tamaduni za Kiarabu. Kwa sababu hii ni kwa mara nyingine pia Saudi Arabia imeamua kufungua kumbi za sinema zilizokuwa zimefungwa kwa takriban miaka 35 iliyopita. Baada ya uamuzi huo kutolewa, kumekuwa na pande ambazo zinazounga mkono jambo hilo huku wengine wakilipinga. Kuna wanaoamini kuwa kufunguliwa tena kwa sinema hizo kutasaidia kukuza uchumi wa nchi, vile vile kuwavutia wawekezaji. Hata hivyo, wale wanaopinga wanaamini kuwa sinema hizo ni njia mbadala ya kuleta tamaduni za nchi za kimagharibi nchini humo, jambo ambalo linapigwa vita. Waziri wa zamani wa utamaduni Sultan Al-Bazig amesema kuwa kufunguliwa kwa sinema hizo ni hatua nzuri. Ukiachilia mbali sheria mbalimbali ambazo zimelegezwa ikiwemo mwanamke kuendesha gari, kuhudhuria kwenye michezo ya mpira, pia mwanamke kutembea bila mwangalizi. Itakumbukwa pia nchi hiyo ya Saudi Arabia ambayo pia imelegeza masharti yake kwa raia wa kigeni ambao sio wanandoa, ambapo sasa wanaruhusiwa kulala chumba kimoja cha hoteli, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo kulikuwa na marufuku ya kulala chumba kimoja kwa watu ambao sio wanandoa. Mabadiliko haya ni sehemu ya masharti ya kupata visa iliyotangazwa hivi karibuni na taifa hilo ambalo limekuwa likiendeshwa na sheria za kihafidhina za dini ya Kiislamu. Pia kwa sasa wanawake wataruhusiwa pia kupanga vyumba vya hoteli wakiwa peke yao. Mabadiliko haya yanakuja kipindi ambacho serikali ya Saudi Arabia inajipanga kukuza sekta ya utalii nchini humo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo mwanamke nchini Saudi Arabia au wanawake nchini Saudi Arabia hawawezi kufanya, moja ni kufungua akaunti benki bila mwanaume. Wanawake wa nchini Saudi Arabia hawawezi kufungua akaunti benki bila ruhusa ya walezi wao au waangalizi wao wa kiume. Mfumo huu umekuwa ukikosolewa vikali na watetezi wa haki za binadamu ambao wamesema wanawake wanashindwa kufanya maamuzi wenyewe. Jambo la pili katika baadhi ya hayo mambo ni kupata pasi ya kusafiria au hata safari za nje ya nchi. Huu ni mfumo mwingine ambao wao wanaharakati wanaita kama mfumo dume. Wanawake wa Saudi Arabia wanalazimika kuwa na ridhaa ya kiongozi wa kiume, mfano katika familia, ili kupata pasi ya kusafiria au kuondoka nchini. Mfumo huu pia umekuwa ukipewa nafasi kwenye maeneo mengine ya maisha ya wanawake, mfano kwenye masomo, kazi, hata kwenye kupata baadhi ya huduma za kiafya. Kiongozi anaweza kuwa baba wa mwanamke, kaka au ndugu wa kiume kwa mwanamke mjane. Wakati mwingine mtoto wa kiume anaweza kuombwa ridhaa. Jambo lingine la tatu ni kuolewa au kutalakiana. Ruhusa kutoka kwa kiongozi wa kiume inahitajika ajili ya kuolewa au kutalakiana. Ni vigumu kwa wanawake kuwapata watoto waliowazaa wakiwa kwenye ndoa kama watoto hao wana umri zaidi ya miaka 7 kwa watoto wa kiume na miaka 9 kwa watoto wa kike. Walezi hao pia wako huru kukataa kutoa ridhaa kwa wanawake. Wanawake wamelalamikia haki zao kukiukwa, wakilazimishwa kutoa mishahara yao kwa wanaume, wakizuiwa kuolewa au kulazimishwa kuolewa. Jambo lingine la nne ni kunywa kahawa na wanaume mgahawani. Migahawa yote inayohudumia wanawake na wanaume hugawanyika katika sehemu mbili, hiyo sehemu ya familia na watu wasio na familia. Wanawake wote wanapaswa kukaa sehemu ya familia. Jambo la mwisho kwa siku ya leo ni kuvaa unachotaka. Hadharani huna haja ya kufunika uso, lakini unapaswa kuvaa kufunika kichwa mpaka vidole vya miguu. Vazi hili huitwa abaya. Wanawake ambao hawafuati sheria hii huadhibiwa na kiongozi wa kidini. Ni kwenye maeneo machache sana ya maduka makubwa ambayo wanawake wanaweza kuvua abaya. Mwanzoni mwa mwaka huu, kiongozi wa kidini alisema wanawake hawana haja ya kuvaa abaya, kauli ambayo inaweza kuwa msingi wa sheria za Saudia siku za usoni. Wanawake wasio wa Saudia wanaweza kuwa huru kisheria, wanaruhusiwa kuvaa mavazi ya kiliberali na kama si Waislamu wanaruhusiwa kufunika nywele zao. Haya ni katika mambo ambayo wanawake nchini Saudi Arabia hawawezi kuyafanya. Hii ni Abuu Jdawi Online TV. Kama bado hujasubscribe, Hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunapokuwa tunaziweka.